Kumbuka tukiwa watoto kule shuleni kwa tunaambiwa kwamba ukikata mmoja unapanda miwili. Nazungumzia miti, ikiamini kwamba ndo tutakuwa tukienzi kauli hiyo ili tuhifadhi mazingira na tutunze misitu yetu. Lakini makamanda leo wamekuja pamoja, manake kuna haja ya watu kukumbushwa kauli hiyo ya kukata mmoja na kupanda miwili. Makamanda hawa wa KFS wameafiki kitu gani baada ya kikao ambacho kimekaa kwa siku kadhaa?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba kamanda hawa walianza kikao hapa katika chuo hiki cha mafunzo cha maafisa msitu siku ya Jumapili, na leo ndio ile siku ya kufikia ukingoni mwa mkutano huu, ikiwa tu kuwazungumzia masala tofauti tofauti ikiwemo haya kupanda miti zaidi na pia kuhakikisha kwamba wamehifadhi ile misitu iliyoko sasa hivi. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na mkuu au kamanda mkuu wa nchini aweze kutuambia pengine mambo kama yepi ambayo ameweza kuzungumzia na tutarajie lipi kuhusiana na swala hili nzima la ukuzaji wa misitu kote nchini. Ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie kikao kimekuwa vipi?
Nashukuru sana. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Alex Lemarkoko, ni commandant katika Kenya Forest Service, mambo ya utunzaji na kuchunga mambo ya msitu. Na tumekuwa hapa kwa muda, leo ni siku yetu ya tano. Tumekuwa na makamanda kutoka sehemu zote za nchi ambayo tunaita top command kwa Kenya Forest Service. Tumekuja kujadiliana mambo yanayohusu kuhimiza na kuongeza mkazo katika mambo ya kulinda msitu yetu. Na tumekuwa hapa kwa hizo siku zote, imekuwa ni mafunzo pia, imekuwa ni mafunzo kwa njia kuhusu njia ile ambayo tunaweza kuongeza mkazo katika kazi yetu. Na pia kufunzwa kutumia njia ya kuheshimu haki za kibinadamu wakati tunafanya kazi yetu ya kuhifadhi misitu na hata kazi ya law enforcement. Mambo mengi ambayo tumejifunza katika warsha hii pia ni mambo ambayo inahusu jinsi ya kufanya kazi katika kuungana na vikosi vingine na shirika zingine za serikali katika mambo ya uhifadhi wa msitu na ambayo tunaita multi agency approach. Hiyo ndio ambayo pia tumejifunza sana na kuona kwamba hatuwezi kufanya kazi ya ulinzi msitu peke yetu. Ni lazima tuhusishe washikadau wengine, kwa sababu wao pia wako na haja ya kuona kwamba msitu imelindwa isije ikaharibiwa. Ningependa pia kusema kwamba mkutano huu pia ni kuangalia ni vipi tumeweza kufanya kwa mwaka uliopita. Tumeweza kufaulu ama hatujafaulu. Kwa wingi tumeweza kufaulu kwa mambo mengi sana. Tumeweza kuregesha msitu ambayo ilikuwa imeharibiwa na watu wakaenda kuishi humo ndani, na tumeweza kurudisha misitu hiyo. Sasa imeanza kumea na imeanza hata wanyama wamerudi kwa misitu hiyo. Nikipeana mwanzo msitu wa Mau ambao tuliweza kurudisha zaidi ya hekta 13,000 tumerudisha, na kwa sasa hakuna watu wanaishi ndani. Sasa ni miti na mimea na hata wanyama wameweza kurudi kama ndovu. Ukiangalia msitu wa Kirisia kule Samburu, pia tukifanya kazi pamoja na wananchi tumeweza kuregesha msitu huo hekari 30,000 ambayo tayari ilikuwa na maeneo ya watu kuishi pamoja na ng'ombe, na kwa sasa ni sehemu ambaye sasa miti imemea na hata wanyama wamekuwa wengi. Tuko na simba, tuko na ndovu na wanyama wengine wote. Ukiangalia msitu pia wa Cheptais ambayo tumeweza kurudisha hekta 4,500 kwa kufanya operation yetu, na tumeweza kurudisha, watu walikuwa wamelima, na kwa hivyo tumeangalia makadirio ya ile kazi ambayo tumeweza kufanya na tusema ni nzuri.
Pengine tu tunapohitimisha mazungumzo yetu, tuambie ni changamoto zipi mnazozipitia kwa kitengo kile kuhakikisha kwamba mmeweza kupanda miti zaidi. Hata pia tunajua kwamba kuna lile lengo la kuhakikisha kwamba niseme kwamba kwa makazi ya watu pia umeweza kumwahimiza na kupanda miti zaidi kaa njia moja pengine kurudisha ile sura ya nchi.
Kazi ya kupanda miti kwa sasa, kwa sababu tumekuwa na mvua nzuri sana kwa muda wa karibu mwaka mzima.
Tumepanda miti pamoja na stakeholders wengine kwa wingi, lakini kupanda miti peke yake haitoshi. Miti ukishapanda ni lazima uitunze, ni kama mtoto ambaye anazaliwa, lazima itunzwe, na yule mtu anatunza ni yule ambaye analinda. Kwa hivyo ulinzi wa miche ambayo imepandwa unafaa kuwekewa, kuzingatiwa na kuwekewa mkazo ili miti iliyopandwa iweze kukua na ikuje iwe msitu. Kwa hivyo ni mambo ya ulinzi ndio tunataka sisi kufanya.
Haya basi, mliomsikia huyo ni Bwana Lemakoko ambaye ni kamanda nchini anayekuwa katika kitengo hiki cha KFS akizungumzia tu swala nzima mkutano huu umuhimu wake na pengine yale ambayo ameweza kufaulu ka kitengo na kuhakikisha kwamba pia wameshirikisha wale niseme kwamba washikadau wote katika kutoka sekta tofauti tofauti kuhakikisha kuwa taifa nzima limeweza kupata hiyo nafasi nzuri ya kuwa na miti zaidi ambayo muhimu katika shughuli za kila mara. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid, langu jina Evans Asiba.
Naam, kwa sababu wanasema kwamba watu wapende miti. Ndio taarifa hiyo kwamba na wasikate miti vibaya, wahifadhi, manake ndio matunda yetu ya kesho na kesho kutwa.